Katika kijiji cha Kadongu, kaunti ya Kirinyaga, Paul Maganjo anajizatiti kwa shughuli za kukuza miche. Maganjo ni mmoja wa wakuza miche ambao walifurahia tangazo la serikali la kutenga siku ya Jumatatu kama siku ya kitaifa ya kupanda miti kote nchini. Maganjo ambaye awali alikuwa meneja mhasibu katika chuo cha utalii kati ya mwaka 2003 na 2010, anasema kuwa aliacha kazi hiyo na kujitosa kwa shughuli za kilimo, hasa upanzi wa miche. Sasa ana zaidi ya miche 600,000 hapa.
People who are doing serious farming, and especially a country like Kenya, where we rely with rain, they know the importance of growing trees. Initially, when we are young, we are a bit taking it serious during the Labor Day. Everybody used to plant 2 or 3 trees, but nowadays I think even our kids, they don't know the importance of planting trees. So it's a good idea that even the kids who are in the school right now, they will know there will be a holiday for planting trees.
Kulingana naye, sekta ya miti na mazingira ikitiliwa maanani zaidi itatoa nafasi nyingi za ajira kwa vijana. Yeye ana wafanyikazi 10 wa kudumu na vibarua 70.
For the last like 7 years, I've been in propagating trees, which I found as a good alternative source of employment.
Hii kazi ya kupanda miti tumeifanya kwa muda sasa tuseme wa miezi 6. Ya, na imetusaidia kama mimi mwenyewe imenisaidia kwa kuweka nafuga kuku na inanisaidia pia huko nyumbani kwa mahitaji zangu.
Saidia kwa kuwa siko mtaani nikirandaranda kama wengine, ama najihusisha na mambo ambayo hayanifaidi na hayanisaidii kimaisha.
At least for this tree growing exercise on Monday, we are not purchasing any seedlings from the Kenyans.
Hata hivyo, Maganjo hajavunjwa moyo na tangazo la waziri wa mazingira la kuwa serikali inalenga kupanda miche milioni 100 siku ya Jumatatu, ila haina bajeti ya kununua miche kutoka wakuza miche wa kibinafsi.
The cost of food has gone so high is because we are relying with a very unreliable rainfall. But when we plant back a lot of trees and the rains are back, Kenyans are hardworking, farmers are hardworking. People will be able to grow food. The cost of food will come down.
Sasa Maganjo anaziomba serikali za kaunti na wananchi wanunue miche kwa wingi kutoka kwa wakuza miche wa kibinafsi. Analenga kukuza miche milioni 2 kila mwaka. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Kirinyaga.